Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Umela Media, tumekutana tena hapa kwa mara nyingine tena kuweza kujuzana mambo kadhaa ambayo yametokea kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo bwana, nina story kutoka kwa Jemedari Saidi. Huyo hapa ni mchambuzi maarufu sana wa soka nchini Tanzania kupitia EFM na TVE. Sasa mara baada ya kuwa TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa uamuzi kuhusiana na kesi ya Yanga Sports Club ambao walikuwa wamepeleka malalamiko wakigoma suala la Feisal Salum mchezaji wao huyu kutaka kuvunja mkataba. Sasa TFF wao wametoa, sasa kamati hiyo yenyewe imetoa maamuzi, lakini kitu ambacho kimeibua mjadala mwingine ni Jemedari bwana ameonesha kama haelewi hivi kitu ambacho kimefanywa. Sasa kabla sijakujuza kwanza ni kitu gani ambacho Jemedari Saidi amezungumza au ametoa mtizamo wake, nikusomee kwanza taarifa ambayo imetolewa na TFF kuhusiana na sakata la Yanga na Feisal Salum. Sasa kupitia taarifa ambayo wameitoa TFF, kwa maana Tanzania Football Federation, taarifa inaeleza kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Sasa mara baada ya taarifa hiyo, Jemedari Saidi ameichukua na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram wa @jemedarisaidi na kisha kuandika caption inayosema kwamba TFF yasema Feisal Salum ni mali ya Yanga Sports Club. Sasa kama uamuzi kamili utatolewa Jumatatu, huwa leo ilikuwa na haraka gani? Unaitwaje kitaalamu? Justice hurried is justice buried. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Sasa mara baada ya kuwa ameandikwa hivyo, shabiki wa baadhi pia wamekuja kutoa mtizamo wao na wengine wamemvaa hadharani bwana. Sasa mmoja wao ni @rich_1050 anasema kwamba wewe ndio una haraka sana ili uonekane unajua sana, mara viongozi wanapiga simu, mara bra bra. Nadhani wewe ndio unawachukulia wanamichezo hawajitambui. Lazima ufikie wakati uoneshe ukomavu wako, sio chuki na mihemko. Acha upotoshaji. Huenda unajua kweli, lakini huna subra na busara katika maandishi yako. Ujuaji mwingi mno, sheria unajua wewe, manunuzi unajua wewe, uchambuzi unajua wewe, kila kitu unajua wewe. Huyo ni shabiki ambaye ameamua kumtolea uvivu Jemedari Saidi kuhusiana na maoni ambayo ametoa mara baada ya TFF kutoa taarifa ya Feisal Salum. Sasa wewe binafsi una mtizamo gani juu ya sakata hili hapa? Unaweza kutoa maoni yako hapo chini na mimi nitajibu kadri ambavyo nakuwa napata muda. Lakini pia usisahau kulike, kushare hii post ili iweze kuwafikia watu wengi na Umela Media izidi kupepea juu kwenda juu. Lakini nikukumbushe tu kwamba kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imetolewa na TFF, Feisal Salum ni mali ya Yanga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.